So nisipoisema hii ama nisipoizungumzia hapa kwa KG Chipande nitaonekana mnafiki mkubwa sana na nitaonekana kwamba napendelea watu fulani wa fulani. Lakini kisa ambacho kimeweza kutokea nchini Kenya pamoja na nchini Ghana ni visa ama ni kisa ambacho kimeweza kushtua watu wengi, na vile vile pia ni kisa ambacho kimeweza kutuonyesha ile aibu ambayo wadada wa nchi ya Kenya wameweza kujitia mikononi mwa huyu jamaa ambaye ametoka nchi ya Urusi, that is Russia, ambapo jamaa alikuwa akizunguka tu kwa wasichana tofauti tofauti ambao wako kazini na ambao wako kwenye street wakizunguka, na wengi wao wote alikuwa akipatana nao most of the time, yeye alikuwa akijaribu kugeuza namba ya simu kupitia kwa simu ya mkononi, ambapo baadaye wanaorganize na kupanga ili mradi waweze kuonana nyumbani kwake, na mwisho wa siku anafanya kile kitu anachokifanya na amuonyesha kwamba anaenda zake, na once akienda, jamaa alikuwa akirekod masaa yote hayo, yani akirekod, sijui alikuwa akitumia kamera ambayo iko vipi, ni kamera fiche automatical ambayo inasadikiwa kuwa ile miwani ama zile miwani ambazo alikuwa amezivaa wakati ule, ambao ndo alikuwa akitumia kurekodi hawa dada ili mradi aenda kuwafanyie chenye kwa kuwafanyia. Mwisho wa siku baadhi yao aliweza kulala nao na akawaambukiza ugonjwa ukimwi. Na hivyo basi zile video zote ambazo alikuwa akizirekodi hakuweza kuziachilia ambapo alikuwa yuko nchini, na ile siku ambapo amerudi zake kule Russia aliweza kuachilia video zote kwenye mitandao na kila mtu akaona, na wengi waliokuwa wakimuuliza kwenye mitandao ni kwa nini aliamua kufanya vile, yeye alikuwa akijibu akisema kwamba nilikuwa nataka kuonyesha dunia ni vipi ambavyo wanawake kutoka Afrika wako rahisi sana kukubaliana na mapenzi kutoka kwa mzungu. Yani hoja kumekuwa na ile tendency kwamba wadada zetu kutoka Afrika hapa wengi wao asilimia kubwa wanapenda sana ngozi ya mzungu ama wanapenda sana wazungu wawe nao kwenye mapenzi, wakiamini ya kwamba endapo watakuwa wamebahatika kupata mzungu basi maisha yao wao yatakuwa yako vizuri, watakuwa wameanzisha maisha ya utajiri na watakuwa wameanzisha maisha ambayo yatawezesha waweze kusafiri kutoka nje ya nchi hizi za Afrika hapa, ikizingatiwa kwamba huyu jamaa ametoka Russia na alikuwa anajulikana wazi kabisa kwamba huyu ni mzungu. Na vile vile pia sio Kenya peke yake, japo miezi mitatu iliyopita huyu jamaa alikuwa nchi ya Ghana na alifanya hivi hivi pia. Habari ziliweza kuenea, lakini hazikuwa na ukubwa vile kama vile ambavyo habari zilienea nchini Kenya na zikawa na ukubwa sana. Nafikiri ni fundisho tosha ambalo tumeweza kulipata kwa sasa, na ni funzo kwa madada zetu ambao pia walikuwa wanajiachilia kisa na maana, wakiona kambe kama huyu ni mzungu, so once nikipatana na yeye maisha yangu yatakuwa sawa. Wamedhalilishwa vya kutosha na wamedhalilishwa kuwekwa adabu ili mradi wasiweze kufanya tena vitendo kama hivi. Na imefahamika kwamba Kenya ndio watu wengi sana madada zetu kutoka nchini Kenya ndio wanajiachilia zaidi zaidi kwa wazungu.
Licha ya sisi kudharau wa Tanzania, hawajui Kiingereza, hawajasoma, pesa yao iko duni, wasichana wa Tanzania wako na heshima, wanajiheshimu. Hakuna foreigner ametoka ng'ambo amekuja kuchafua wasichana wa Tanzania jinsi wa Kenya tumechafuliwa. Wakenya tumechafuliwa, tukaweka heshima yetu chini, tumejiaibisha Afrika mzima. So wasichana wa Tanzania, jipigieni makofi. Hata kama mnadharauliwa, lakini mko na heshima. Asanteni sana kwa kuhifadhi heshima yenu. Sisi Wakenya tumekuwa soko la tishu la kutumiwa na wazungu vile wanataka.
So ni kauli yenye utata sana, ama ni kauli ambayo ameitoa na iko na utata sana kulinganisha na vile kwamba nchi hizi mbili ambazo ameweza kuziongelea hapa ni nchi zenye ubishano fulani wa kirafiki niseme, na kwa sababu limetokea hili, najua wazi 100% ya kwamba hata hii nchi jirani pia itaona nchi hii nyingine ya kwamba wasichana wao ni wapumbavu. Na hii nchi nyingine pia vile vile ilikuwa ikijibishana kwenye mtandao na kusema kwamba mzungu wa kutoka Russia asingeweza kwenda nchi jirani kwa sababu nchi jirani hawajui kuongea lugha ya Kizungu, hivyo basi ilikuwa ngumu kwake yeye kufanya communication na yeye. Sasa nikwambie tu, afadhali mimi husema wakati mwingine ukisoma sana unakuwa mpumbavu, na wakati mwingine kujua mengi zaidi ni ujinga nao pia vile vile. Nafikiri sasa angalia tu kama mfano sasa, tumesema kwamba hawa hawakusoma sana, hawajui Kizungu, ndio maana wakaepuka na jambo kama hili, na jambo kama hili limewafuata hawa wengine, kwa sababu hawa wengine wanajifanya wamesoma Na wanafahamu kizungu zaidi cha kuongea na wazungu. Lakini pia vile vile tukumbuke jambo moja kwamba hawa wengine nchi jirani that tunaiongelelea hapa ni nchi ambayo haibabaiki wazungu, kwa sababu tayari ile nchi yao imejaa wazungu, imejaa watu kutoka Asian, imejaa Wachina kibao sana. So ngozi nyeupe kwao is not a big deal, kwa sababu hao wenyewe hawajafunzwa ama hawajajifunza ile ni ya kwamba ile unajua tuko na tendency ile ya kusema kwamba ukipata mzungu umetoboa kilife. So unapata mwanaume ama mwanamke wa nchi ya Kenya kutoka nchini Kenya, kama ni mwanamume ako na ile tendency ya kusema nikipata kidada cha kizungu ama nikipata msichana kutoka uzunguni nimfanye mpenzi wangu ama mke wangu, tayari nimetoboa kimaisha. Na utapata msichana naye pia vile vile kutoka Afrika ambaye anatoka Kenya, ya kwamba yeye pia sema nikipata mwanamume ambaye ametoka uzunguni anipende niwe mpenzi wake ama nioe, basi tayari na mimi nifanya nini, nimetoboa kimaisha. Ndio pale ambapo tunaonekana kama wapumbavu, wasichana wa Kenya wanaonekana kama wajinga kwa sasa, kwa sababu tumeweza kuonyeshwa live kabisa kwamba vile ambavyo wasichana ambao wako na hadhi zao wamevaa vizuri, ukimwona unamheshimu, mara nyingine tu unaweza ukamwogopa kumapproach, ukidhani kwamba huyu ni high class, nikimuongelesha atanitukana. Ni wasichana ambao wamekuwa exposed kwa sasa ya kwamba kichwani hakuna kitu, mavazi yanaonyesha kabisa yeye ni standard, mavazi yanaonyesha kwamba yeye yuko hapa juu, lakini mwisho wa siku ndani hapa hakuna lolote. Ndio maana wamedhalilishwa, wameonyeshwa walivyoonyeshwa. Mwingine niliona mpaka amechukuliwa maskini, amewekwa kwenye room, anaambiwa rusha rusha matiti hivi, na yeye vizuri complete na rusha rusha matiti hivi. Mwingine anaambiwa geuka, anaangalia makalio hivi, anageuka hivi. Kisa na maana ni mzungu, na si kwa tu mzungu amewapa pesa, sijui amewapa nini, sijui amewapa nini. Kitu kikubwa ambacho mzungu amewapa hawa ni ukimwi. Just imagine. Jana pia kuna story imetokea hapa, mmoja wa hawa wote ambao amelala na mzungu, baada ya kwamba hii story imeweza kuchipuka na video yake alipoenda kwamba imewekwa kwenye mtandao, kwa na huyu mzungu alienda kujipima ili kuhakikisha kwamba yeye ni mgonjwa ama ni story tu za watu, na alipojipata iko positive, msichana alishtuka akaenda akajiua. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hakutazamia na hakudhania, naye alikuwa akisha kijua kwamba mzungu ameenda zake nyumbani, lakini atarudi kuja mchukua, because huyu mzungu kila mtu ambaye kupatana naye mwisho wa siku kwenye communication zao alikuwa ni ambaye waambia, "Let me go back to Russia to arrange everything, then I'll come back to PQ." Na ni mwezi uliopita, like 2 months hivi, ilikuwa ni Oktoba, ambapo kuna msichana kutoka nchini Kenya sehemu za Mombasa, Mjaluo, alikuja na kulalamika kwamba alipata mzungu kutoka Russia ambaye alimzalisha, na mzungu maskini akaenda zake Russia. Alipoenda zake Russia, alimtumia tikiti na visa huyu msichana wa Kikenya ambaye alisafiri mpaka Russia, lakini alipofika kule, kitu ambacho mzungu alimfanyia ni kumpokonya mtoto na kumdump, na msichana wa Kenya akarudi zake Kenya bila mtoto, na sasa tunavyoongea anakaa akitafuta haki yake ambayo mpaka sasa hajui ataipata wapi, na yule mtoto hako naye baada ya kuwa ameketi naye miezi 9 ndani ya tumbo. But people don't learn these things. Mara nyingi sana tulikuja tukazungumza hapa, fear Russians, uogope mzungu kutoka Russia because ni watu ambao wako na roho yao, wako na roho yao ambao wameumbwa nayo wenyewe. Hasa angalia alivyodhalilika. Eh? It's very sad to speak about this, lakini kwa sababu iko mbele yetu lazima tuiongee na tuikashifu, kwa sababu it's not a good thing to see it happening at the moment.
Imagine going on a date with someone, alafu kila kitu inarekodiwa. Wewe uko innocent, umekaa tu hapo uko zile za "Hey, you look handsome. Hey." Tena bahati mbaya hizo video zinapostiwa online, alafu wale wote wenye uliwakataa, uliwaambia "You are not my type, hauna pesa, sijui nini", wenye uliwaringia wanaona hiyo video, wanaingia kwa comment section, wanaanza kutukana wasichana wote, wanaanza kusema "Tio, wasichana wote, hiyo matusi yote ni wewe umetuletea." Lakini niko na swali, kwani nyinyi mna dating aje? Hiyo kudate yenyu hainanga talking stage, hainanga ile ya kujuana? Mambo poa, I like how you dress, I like your outfit. Oh, tuende ba. The next thing ushafika kwa nyumba yake ndio huyo wewe umeshatoa nguo. What the heck? Hivyo tu kiurahisi rahisi umekuwa mgonjwa for the rest of your life, unatumia madawa, hakuna mtu atakukaribia, watu wanakuogopa, hakuna mwanaume tena, wewe kuisha. Lakini shida ni nini wasichana? Wallahi billahi. Why are you so desperate? Si mwende tu mfanye kazi, kama ni pesa inawafanya hivyo. Si you just go and work. Wallahi billahi, kazi iko mingi sana Nairobi. Si mfanye tu kazi. Ama ni skin tone shida? Like I just wanna understand ni nini inafanya mnaingia box hivyo haraka haraka? Ati nimependa vile umevaa, ushaenda naye. Mungu wangu.
Kuna Mrasha azunguka Nairobi na Mombasa, Akita migogo ya pawa kushinda Ruto anavyosambaza nyota. Wanawake zaidi ya 15, sijui ni 20, warekodiwa sura wanavyojidhalilisha. Karibu 20, shekhe, mweza fungua sako nyinyi. Imagine, we just imagine, mmoja tu angekuwa mvaa hijab ama ni Msomali, kungekuwa hakukaliki huku leo kwa roroma. Oh, pork is haram, lakini hii munaruhusu. Mbona hii sisikii dini ya mtu kutajwa? Na kuna mwingine anatolewa ndani ya kanisa, lakini dini huja wakati ikiwa ni Muislamu ama ni Msomali tu. By the way, hii hasira yenu mimi hata sielewi. Mvishindo vya mashuzi tu hivi havirarui suruali. Mwakasirika wanawake wenu wapepetwa na Mrusi, si vijana wenu wapepetwa Russia huko na risasi za Ukraine? Kelele na hakuna lolote, hamwezi fanya lolote, kelele za bure tu.